Mimi langu linaanza kubebwa na kauli mbiu ya rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kazi inaendelea. Lakini niseme kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai alionipa mpaka leo na yote ambayo katika uhai wangu amenituma niyafanye duniani. Namshukuru sana sana. Namshukuru zaidi Mheshimiwa Rais, kama alivyosema ndugu Katibu Mkuu hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini. Mwenzangu ametoa hesabu ya miaka 4 na miezi 8. Mimi hayati Dr. John Pombe Magufuli alinipa dhamana ya kuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, kitengo cha mawasiliano Ikulu, kwa miaka 5 na miezi 5. Kwa hiyo tunakaribiana kwa umri wa kutumikia hizi nafasi, mimi niliyokuwa nayo na wewe uliokuwa nayo. Namshukuru sana Mheshimiwa hayati Magufuli. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6, kwa kuniteua nije nishike madaraka kwenye nafasi hii nyingine kubwa na muhimu kwa taifa letu. Namshukuru sana sana. Lakini haya yote tunayasema na tunatoa shukrani ni kwa sababu tunazungumza swala la kazi. Kazi ambayo iko kwenye fani yetu ama kwenye tasnia yetu ya nini? Ya habari, ambayo sote hapa tuna wajibu wa kuhakikisha gurudumu linafanyeje? Linakwenda mbele. Sasa mimi leo, ndugu katibu mkuu, sikusudii kusema mengi sana. Umenieleza, umeniambia kuhusu mkakati. Wewe ni bosi wangu, mimi kwangu haya ni maagizo. Nitakaa na wenzangu, tutatengeneza mkakati wa namna ya kwenda, tutauwasilisha kwako, tutashare na wadau wetu. Wadau wetu ni nyinyi waandishi wa habari, ni watu wanaotupatia habari sisi na nyinyi tulioko kwenye idara ya habari Maelezo, na ni pamoja na watu wanaopokea hizo habari ama tunaita walaji. Huwa namsikiliza ndugu yangu Balile anapenda kuwaita walaji, walaji wa habari. Kwa hiyo tutashirikiana. Mimi napenda uongozi shirikishi. Lead me so that I can lead you better. Sawa, umenielewa? You lead me, I lead you better. Hicho ndicho nachokiamini. Kwa hiyo tutashirikiana sana kama najua dokta amefanya ushirikiano mkubwa sana kwa kazi kubwa, na mimi dokta ningependa hapa leo, hata kama nimesema sisemi mambo mengi, nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa miaka hiyo 4 na miezi 8. Najua waandishi wa habari ni wagumu sana kupiga makofi, naomba tumpige makofi. Amefanya kazi kubwa sana. Bahati nzuri alinishirikisha kwa kila kitu alichokifanya katika miaka yake yote 4. Kwa hakika amefanya kitu kikubwa, sio kwa idara tu, kwa tasnia nzima ya habari. Kwa mimi nakushukuru sana dokta. Yale maneno tulikuwa tunazungumza siku mbili tatu hizi, umefyeka kichaka. Sasa na sisi tunakuja sasa, kazi yetu ni kulima shamba limeshaondolewa visiki na kila kitu, lakini basi tukilima tulime kwa ubora, tupate mazao bora na mengi, au sio? Hizo ndio lugha za sisi wakulima, sio wengine tuna backgrounds za ukulima. Kwa hiyo ningetamani sasa kwa hiki kichaka ambacho wakati wake Dr. Abbas amekifyeka, sasa sisi tuliopo sasa tukitumie vizuri kiweze kutupa mazao mengi na ya kutosha. Kama nilivyosema, mtanisamehe kama nitakuwa nazungumza mengi, nimeahidi nisiseme mengi sana, lakini pia nitaka niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo mimi naamini mmenipokea, nawashukuru sana. Naomba tuendelee kushirikiana. Karibuni tutakuwa na program tutakayoitangaza, tutawashirikisha ya kuja kuzungumza na nyinyi, kupanga nanyi mikakati na namna gani tunakwenda. Nchi yetu ni nzuri sana, na mimi ningetamani sana sisi tuwe vinara wa kuijenga nchi katika uzuri wake. Mimi kwenye utendaji wangu wa kazi tangu nikiwa mwandishi wa habari wa kutumikia chombo, maana uandishi wangu wa habari haujanitoka, tangu nikikitumikia chombo changu cha Radio Tanzania na baadaye TBC, kwangu mimi nchi ilikuwa ni kitu cha kwanza.
Kwa ningetamani kwa ushirika wetu, kwa kipindi ambacho mimi nitakuwa kwenye idara hii, nchi yetu iwe ajenda yetu ya kwanza. Mimi napenda compliance. Nchi yetu, idara hii, tasnia yetu ina sheria, ina taratibu, ina miongozo. Napenda tuizingatie. Nitasikitika sana sisi tukianza kuvunja taratibu. Unajua mwandishi wa habari wakati fulani sisi tukipata semina na wazee wetu kina Mzee Kalashani kina nani zamani, wanatuambia hata ukitangazwa mgomo kiasi gani, waandishi wa habari hawataki kugoma. Sasa unajua maana yake? Maana yake ni kwamba sisi ni watu wa mwisho kwenye kitu chochote kinachoharibika. Kwa mimi ningependa kwa wakati wangu, kwa ushirika wetu, najua mna uhuru wenu na mna taratibu zenu za ofisi zenu, lakini tujitahidi kuzingatia sheria, taratibu na miongozo. Tuiweke nchi yetu mbele, tuiprotect serikali yetu. Serikali yetu ndio inayosababisha sisi leo hii tumekusanyika hapa, ni kwa sababu kuna serikali ambayo iko active. Nitakuwa mtu wa mwisho kukubali na nitasikitika sana kama kwenye kipindi changu waandishi wa habari na vyombo vya habari tutatumika kuibomoa nchi, kuibomoa serikali na kurudisha nyuma juhudi kubwa zilizofanywa na Watanzania kwa miaka zaidi ya tangu tupate uhuru, sawa, mpaka leo. Watanzania wameumia, wameifikisha nchi hapa ilipofika. Sisi tusiibomoe kwa kalamu zetu. Nitakuwa tayari wakati wote kufanya kazi nanyi saa 24, siku 7 za wiki, siku 365 za mwaka. Tuwasiliane, simu zangu wengi mnazo, mchana, usiku, kuna lolote tuwasiliane. Sasa ndugu zangu.